Anasimamia roho yako, anakesha kwa ajili ya roho yako. Huyo mtu anaweza akubariki. Alafu watatu anaweza kubariki ni mzazi wa kimwili, biological father, biological mother. Nje hapa hakuna mtu mwingine anaweza kubariki. Ni hao watatu tu. Umeelewa ninachosema? Haya, jambo la tano, wekeza kwenye maarifa kila siku. Invest in knowledge on daily basis. Yaani maana yake hapa hata mimi mwenyewe nitajicommit, yani hata baba yangu kuanzia mwaka unaoanza ataanza kusoma kwa sababu macho yake ni mazuri, anasomaga Biblia. Nitahakikisha anasoma kitabu kila mwezi. Tena nitamtafutia vya uchumi kabisa, Understanding Financial Prosperity, Biblical Keys to Prosperity. Nitamtafutia baba yangu na miaka 71 yake, kwa sababu bado ni mdogo kulinganisha na umri wa Ibrahim. Ibrahim alikuwa na miaka 75 Mungu alipomuita na kuanza kumfanya kuwa bilionea. Kwa hiyo manake bado ni mapema. Kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Na miaka 1000 ni sawa na siku moja kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu bado anaweza akatumia miaka 20 ya maisha yake ya mwisho kumfanya kuwa milionea kuliko miaka yote ya ujana. Kwa hiyo maana yake hakuna age issue kubwa tu, aliamini neno la Mungu na achukua tu. Kwa hiyo maana yake tunapozungumza knowledge, hata baba yangu aliyeko hapa nasikia ataanza kuwekeza. Sasa itakuwa ni ajabu baba yangu ataanza kusoma vitabu na kuwa busy. Siku haipiti bila kitu kipya. Alafu wewe unasingizia, unajua leo nikaenda kwa shoga yangu. Yani kule sasa unajua kwenye ule msiba nikatoka nimechelewa, nimechoka. Kwa sijaangalia video yoyote. Sijasoma kitabu. Yaani hii ni sababu ya kujustify. Yaani kuna vitu vingine mtu akivisema ambako unatamani kuzimia kwa namna ambavyo havieleweki. Haya, mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza nini? Hiyo ni Mithali 24 mstari wa 5. Imeandikwa hapa. Mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwenye video mojawapo ya Creative Miracles, upako wa kuumba vitu, nilizungumza nikasema hivi, nikiwa na miaka 20 niliweka maamuzi nikasema kabla sijawa na miaka 25 nataka niwe na hekima kama mzee wa miaka 70. Kabla sijawa na miaka 25 nataka niwe na hekima kama mzee wa miaka 70. Na sasa njia rahisi, shortcut ni nini? Maarifa. Ninahakikisha kitu ambacho anakijua Mwakasege na miaka yake nakijua. Kitu anachokijua Billy Graham na miaka yake nakijua. Kwa hiyo maana yake nakuwa nishapiga shortcut, sihitaji kufikia umri wake kujua anachojua. Na nikianza kufanyia kazi mradi vina ushahidi katika neno la Mungu, vinaanza kuwa maisha. Kwa hiyo ndo maana sometimes nikitaja umri mtu anabisha. Umri na matokeo, umri na yofanya. Sasa unadanganya wewe. Wewe ukawa hapo. Inawezekanaje? Kwa hiyo na wewe sasa wekeza kwenye maarifa. Ukitaka kuongeza uwezo na thamani ya maisha yako, hakikisha umejaa maarifa kwenye kila eneo. Ukitaka kuongeza nini? Uwezo na nini? Na thamani ya maisha yako, wekeza kwenye maarifa. Kwenye maarifa. Ukitaka kuongeza nini? Uwezo. Nimesema uwezo. Alafu cha pili, thamani. Thamani na uwezo vimefungwa kwenye maarifa ulionayo. Kwa hiyo maarifa ya namna gani unahitaji? Kiroho, kiuchumi, ndoa, familia, namna ya kuishi na watu, biashara na mengine ya muhimu kwenye maisha, uongozi, leadership. Jua usikubali kwenye hapo nimeandika kwa msisitizo, usikubali siku ishe bila kuingiza kitu kipya. Yaani ukiona leo imeisha ila una akili za jana, unajua kilichotokea? Haukui, unaongeza umri. Kuna tofauti kubwa kati ya kukua na kuongeza umri. Watu wengi wanaongezeka umri, hawakui. Growth is of the spirit and of the mind, but aging is of the body. Narudia tena. Growth is of the spirit and mind, but aging is of the body. Kiswahili, kukua ni uwekezaji katika nafsi na roho. Ukiwekeza katika roho yako na nafsi yako vya kutosha, unakuwa. Ila kuongezeka umri au aging ndo kuongezeka umri ni swala unasema sasa ana miaka 70, birthday yake ya miaka 26, birthday yake ya miaka 35, birthday yake ya miaka 40. Huo ni mwili tu unachakaa. Kuchakaa mwili. T.L. Osborn, mhubiri mmoja maarufu aliyekufa na miaka 90 na kitu, alisema hivi, alikufa na miaka 90 na kitu. Alisema hivi, whether you are 20 or 90, the moment you stop to reign, you are aging. Whether you are 20 or 90, the day you stop learning, you are aging. Maana yake uwe na miaka 20 au 90, siku utakayoacha kujifunza kwa bidii, kutafuta maarifa, ndio siku uliozeeka. Kwa kuna wazee wenye miaka 20 na kuna watu wenye miaka 20 wana akili inayochaji. Watu wana miaka 80 wana akili imechaji, inafanya vitu vikubwa. Kuna mtu anaitwa Cornelius Sanders, mwanzilishi wa biashara ya kuku ya KFC. Alistaafu akiwa na miaka 60, akiwa kanali wa jeshi. Alipokuja mtaani hajajiandaa, maisha yamempiga, alikuwa mlevi. Miaka 7-8 uraiani, hana cha kufanya, umri ushakwenda, amesha staafu jeshi. Akaanza kujifunza masuala ya mapishi, akajua, akaangalia afanye nini. Idea iliyokuja ni kuanza kufanya biashara ya kuku. Akaanza kamgawa kaka kuku KFC. Sasa hivi akiwa ameshaondoka duniani miaka mingi, hakuna franchise. Franchise ni nini? Okay, ni nini? Hakuna biashara inayohusisha nyama ambayo nafikiri inaishinda ya Cornelius Sanders. Yeye ni kuku tu, kuku tu, kuku tu. KFC ni kuku. Nakutana vipaja vinne na koka 10,000. Kinakuwa kisado, a bucket kisado au hata viboxi sometimes. Hayupo duniani, lakini idea yake na alipata uzeeni akiwa na miaka 60 na ngapi? Na 9. Vitu alivyoshindwa kuvifanya akiwa kijana alifanya uzeeni, kwa sababu shida sio umri, shida ni kichwa chako kina nini? What is your content? Swali la msingi ni debe lililochakaa lenye kutu, ukiweka dhahabu thamani yake inapanda ipanda? Debe jipya lenye maji na debe lililochakaa lenye dhahabu, utachukua kipi? Kwa nini? Kilichomo. Kuna watu wakistaafu wanaombwa waendelee hata kwa mkataba. Na kuna watu wakistaafu wanasema afadhali tumepunguza mishahara. Baba yangu hivi alivyo katika umri wake huu, yeye ni mstaafu tayari, ana miaka 71. Lakini kule kwetu Kagera ni mwenyekiti wa bodi ya ajira ya wilaya. Umri wake umeshavuka umri wa waajiriwa, lakini yeye anaajiri wafanyakazi wa serikali. Mwenyekiti wa bodi ya ajira na umri huu. Hakuna anayemuuliza umri, anamuuliza anachojua. Alafu kuna vijana wanatafuta kazi. Unaweza ukaelewa sasa dunia ilivyo. Kwa shida sio fursa, shida ni maarifa na ujinga. Basi hakikisha kila siku unasoma kitabu, walau kila wiki unamaliza kitabu kimoja. Haya mengine mnafahamu, wale waaminifu tulioanza nao zamani. Kwa vitabu 4 kila mwezi. Tafadhali usiniige mimi hata nisiposoma hapa nilipo niko mbali. Investment yangu inatosha kabisa kunisukuma hata miaka 10 bila kusoma tena. Ila wewe sasa, toto wa watu, nyie watu. Hii ndio spidi ya chini, vitabu 4 kwa mwezi. Hiyo ni spidi ya chini kabisa, mtu ambaye ana mpango wa kuja kuwa mtu mkuu na kuacha alama duniani. Hakikisha unatazama walau video moja kila siku. Kwa wiki zitakuwa video ngapi? Hiyo mic imewashwa.
7.
Hakikisha unatazama walau video ngapi?
7.
Moja kila siku. Haya mambo mnayafahamu, ni marudio kwa baadhi ya watu. Lakini shida ni kwamba sijui tunapaswa tuongee na kuongea na kuongea tena wakati maisha ni yako ya. Kwa mfano ukiangalia video ya biashara, mimi ndo ninayekuwa nimepata hizo siri au wewe? Wewe ukiangalia video kuhusu imani, mimi ndo nimejua hilo somo au wewe? Sasa nani amefaidika sasa? Sasa kwa nini nakupigia ngoma? Kwa nini nakuhangaikia hivi wakati wewe ndo mwenye maisha? Wewe ukipanda juu, umepata ideas za biashara kutoka kwenye video fulani, ukazifanyia kazi ukawa milionea. Nitakachofaidika nacho ni zaka, wewe unabaki na asilimia 90. Wewe ni kwamba utapata zaidi yako. Mimi napata 10, unabaki 90. Wewe ni kwamba wewe ndio umefaidika. Sasa kwa nusu ya mke sasa, ukiweka nguvu. Hakikisha unatazama walau video moja kila siku. Haya ni mambo ya kuweka kabisa kwenye mipango yako ya mwaka ujao. Usingizie sijui niko busy, nimeajiriwa, oh sijui ni mwanafunzi. Usiongee ujinga. Kila kitu ambacho unakipenda huwa unakipatia muda. Nakumbuka tulikuwa wanafunzi, lakini ukiwa na mahusiano na mtu Unalala kwa kuchelewa saa 9. Unaongea upumbavu pumbavu tu pale. Saa 6 unamwambia usilale saa 6 na yeye anasubiri. Unaanza kuongea hadi saa 9, simu inakuwa ya moto, vocha zinaisha, unaunga tena. 3 hours wasted. Afu utamuoa huyo mtu mwenyewe sasa. Mambo ya ajabu sana. Huo ni mfano hai. Amen. Mambo yanatokea watu. Hakikisha unatazama walau video moja kila siku kwa hiyo kwa wiki itakuwa video 7, kwa mwezi itakuwa 30. Kwa mwaka zitakuwa 360 plus. Hivi kweli hata kama kichwa chako kimekaliwa na katapira. Kila siku unafungua moyo na akili kwa uamuzi wa dhati, una notebook na kalamu na Biblia pembeni. Unasikiliza, una pause point imeingia, una note pembeni. Hivi kweli hata kama ulilaaniwa, hiyo laana haivunjiki tu? Mimi nasema hivi kwa sababu quality ya kanisa ni, yani ubora wa kanisa ni watu bora, sio wingi. Mtu anaweza kana watu 6,000 alafu viraza wote wana matatizo, wote wanaomba nauli. Na mtu ana watu 500, kila mtu ni smart. Kuna kanisa moja ambalo washirika 75 smart. Jamaa aliamua kutengeneza watu quality tu. Washirika 75 walijenga jengo la kukaa watu 5,000. Kwa hiyo wale wengine wakaja kukaa. Hawa 75 aliwa train, hawa wakanunua ndege ya mchungaji. Ndege ya mchungaji wao. Pendo yenu unanisikia ndio sema lakini? Haya. Hakika huwezi kuwa average person kama utawekeza kwenye haya mambo. Akili yako itakuwa, uwajibikaji wako utafanyaje? Utaongezeka, na picha yako ya maisha itafanyaje? Itabadilika. Watu wengi hapo wanaweza kusema yani mimi unajua sisi huko Afrika tuna matatizo, ni kwa sababu akili yako ni ya Kiafrika mno. Kuna watu wanapaswa kuwasikiliza ambao wameshishinda Uafrika, ambao watakuonesha inawezekana kufanikiwa ukiwa kokote.
Amen.
Kwa mfano hata mimi zamani nilikuwa nafikiri mtu akiwa Dar es Salaam atafanikiwa kuliko akiwa Namtumbo. Lakini sasa hivi nimeshajua kabisa mtu aliyefanikiwa akienda Namtumbo anafanya Namtumbo ifanikiwe. Yaani kuna mtu mwingine kwa mfano mimi hapa eneo langu hili lina machaka. Akija mtu mwingine ambaye ana akili zake fulani, hapa panatoka mji hapa. Haya machaka yote ni fursa za biashara. Kwa hiyo kama unaona kichaka hiki, kichaka ni matokeo ya kwamba mimi sijui cha kufanya nacho. Umeelewa point yangu? Acha nitumie sentence hii. Eneo linaloitwa Uzunguni na linaloitwa Uswahilini, shida sio ardhi. Shida ni watu. Na shida sio watu, ni akili za watu. Ukichukua watu walioko Uswahilini ukawapeleka kwenye magorofa ya watu walioko Uzunguni, baada ya mwezi koki zote hazitoi maji, zimeng'olewa, vyoo vimeziba, hawajui kufresh. Umeona sasa? Washazoea, alikuwa hakuna mtu anayemwangalia anakojoa ukutani. Utakuta watu wamekojoa hata kwenye varanda. Alishazoea akili za Kiswahili. Leta wale watu, hawezi kukaa na uchafu. Utasikia tu kesho, leta grader uangushe hizi nyumba tuanze kujenga. Ndani ya mwezi utakuta nyumba zimeinuka Uswahilini. Kwa sababu shida haikuwa ardhi, sio rahana za Tandale wala baraka za Oysterbay, ni watu wanaokaa. Unaelewa ndio kusema? Kwa hiyo maarifa ndo dawa ya matatizo yote duniani. Tafadhali, katika mapato yako yote jipatie nini? Ufahamu.
Fahamu.
Basi jipatie hekima, na katika mapato yako yote jipatie ufahamu. Sema ufahamu. Sema tena ufahamu.
Ufahamu.
Kwa sauti kubwa.
Ufahamu. Ufahamu.
Safi, ufahamu. Make sure unafahamu kila kitu usichofahamu. Alafu maisha yatakupigia magoti.
Amen.
Unasikia watu wanasema, niliandika juzi hapa WhatsApp na Facebook pia. Hakuna kitu kama maisha magumu. Kuna kitu kama hiki kitu sikijui. Basi. Kila kitu ambacho nakiita ni kigumu, ni maisha magumu. Labda hela ni ngumu kupata. Wala hakuna shida ya hela. Kuna shida ya wewe hujui namna ya kupata hela. Narudia tena. Hakuna uchache wa hela, ndio maana mabenki yanaongezeka, makampuni mapya yanazaliwa, Wawekezaji wanakuja. Ni ushahidi kwamba hela sio shida. Shida iko wapi? Watu wasiojua kuhusu uzalishaji. Umenielewa vizuri? Wenzetu kule China unakuta eti mtu hata haya makopo tu ambayo watu wanaokota, watu kule hawana ardhi, ndio haya wanajaza udongo, wanatengeneza mboga, yani mboga mboga za kutosha kula familia hawanunui. Kwenye makopo, wanalima kwenye makopo. Si mmeona nyinyi watu? Sisi unaweza kukuta una ardhi kubwa kama hii. Basi tuchukulie kwamba ningekuwa sina yote. Chukulia kipande kama hako tu. Hapo kwenye majani. Lakini unaweza kukuta nanunua mboga. Umeelewa sasa? Shida sio ardhi. Shida ni mwenye ardhi. Kwa hiyo shida ni maarifa. Narudia tena kwa unyenyekevu, maarifa. Eneo lote ambalo unasema nina shida, mimi sielewi kwa nini sina heshima. Umeshajifunza namna ya kupata heshima. Kwa sababu kupata heshima ni shule. Kwa mfano ili uwe na heshima kuna sababu za msingi. Cha kwanza lazima uwe na matokeo. Sasa matokeo hiyo ni hatua ya kwanza. Kwenye nini sasa wewe unachokiweza ambacho unaweza kukifanya kwa mwendelezo bila kuacha, ukikosoa na kurekebisha unapofeli mpaka ifike hatua wewe ndio uwe gumzo. Nidhamu, heshima ianze kuja kutoka kwa watu. Sasa hujui. Baada hapo juu sasa. Yaani mimi kwa kweli na vitu kama 10 vyote kichwani nawaza, yaani sasa nianze kipi niache kipi? Unaona huyu mtu atadharaulika hadi anakufa. Au mimi naanza vitu naacha, naanza vitu naacha. Hautakwenda kokote. Kwa sababu shida sio hata laana. Ukweli ni kwamba hata laana inafanya kazi vizuri kwa mtu ambaye hana maarifa. Laana. Kuna watu wengine ambao alijaokoka, limetoka familia ambayo kwao watu hawakai na wake, lakini lenyewe limeoa na limekaa naye. Haya mambo yapo. Binti katoka familia ambayo ndugu zake wote wameachika, lakini yeye hajaachika na hajaokoka.